Ama la. Na kama ukiona haupaswi kushiriki, basi muda unao, takriban siku 6 ziko mbele yetu kutengeneza na Mungu, kuweka mambo sawasawa, ili na wewe pia uwe sehemu ya kuweza kuumega mkate na kukinywea kikombe kile ambacho tutashiriki siku ya Jumapili. Haleluya. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 na mstari wa 25. Tutatembea sana kwenye hiyo Wakorinto, kwa hiyo kama Biblia yako ina kakamba kama haka, weka hapo, kwa sababu tutarudi tena na tena katika hiyo sura ya 11 ya Wakorinto wa kwanza na mstari wa 25. Mtu mmoja nisomee.
Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 25.
Amen.
Inasema, na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Amen. Tutapita tena na tena hapo, lakini Biblia inazungumza Yesu Kristo, ikafika wakati ambapo Biblia inazungumza inasema akaondoka duniani, lakini kabla hajaondoka duniani, zile nyakati za mwisho kwa ajili ya kwenda kukabili msalaba, lile kusudi ambalo alikuja kwalo, Biblia inasema aliweza kushiriki pamoja na wanafunzi wake karamu ya mwisho, meza ya Bwana. Na tunaona katika kitabu cha Wakorinto hiyo ya kwanza sura ya 11 na mstari wa 25, Mtume Paulo hapa anaandika jambo la muhimu kwa habari ya kushiriki meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuandike pointi kadhaa kabla tujafika mahali ambapo Mungu anataka tufike. Tunaposema meza ya Bwana ni mojawapo ya maagizo makuu ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa kanisa. Narudia tena, tunaposema kwa habari ya meza ya Bwana ni moja ya maagizo makuu ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa kanisa. Tunatambua kuna maagizo mengine makuu na hili pia ni mojawapo ndani ya kanisa. Kuna agizo ambalo Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwa habari ya kuhubiri Injili. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, na yeyote ambaye ataamini ataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anazungumza agizo jingine ambalo ni kuu katikati ya haya. Baada ya mtu huyu kuokoka anahitajika abatizwe. Ndio maana anazungumza sema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, na aaminie na kubatizwa ataokoka. Haya ni maagizo makuu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Agizo la kwanza ni kuhubiri Injili. Agizo la pili ni kuambia watu kwa habari ya toba kwa njia ya ubatizo. Na baada ya mtu kubatizwa, agizo hili pia ni muhimu na la pekee kwamba inatupasa kushiriki meza ya Bwana. Sasa meza ya Bwana haianzi kabla ya kuokoka. Meza ya Bwana haianzi kabla mtu hajabatizwa. Inaanza kwanza mtu kuokoka, kwa maana ya kuacha dhambi zake, kwa maana ya kutubu, kwa maana ya kuziungama dhambi zake, na jina lake kufutwa katika kitabu cha hukumu na kuandikwa katika kitabu cha uzima. Baada ya mtu huyu kuokoka, anapaswa kupata mafundisho ya awali kwa habari ya wokovu, kwa habari ya imani yake ambayo ameweza kuifanya siku ile alipokiri ama alipoendeshwa ile sala ya toba. Lakini baada ya hayo mafundisho ya awali, anatakiwa kufundishwa pia kwa habari ya ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya mtu kubatizwa kwa maji mengi, wale ambao wanashiriki katika ibada za katikati, ibada ambazo ni madarasa kwa ajili ya wanafunzi, wanaweza wakaelewa vizuri. Tumekuwa na mafundisho mengi, lakini fundisho la mwisho tulijifunza kwa habari ya ubatizo. Na wako watu ambao watabatizwa siku ya Jumamosi ya wiki ijayo. Kwa hiyo wewe ambaye pia uhudhurii ibada hizi, kuna manufaa makubwa sana ambayo unayakosa katika ulimwengu wa roho, kwa sababu Biblia inasema Mungu yeye anatufundisha ili tuweze kupata faida. Kuna faida ambazo zimejificha ndani ya neno la Mungu, huwezi kuzipata isipokuwa umejifunza hayo maneno ya Mungu.
Lakini si tukujifunza ya maneno ya Mungu na kuyapeleka katika matendo. Na ndio maana tunahubiri Injili, watu wanaokoka, tunawafundisha kwa habari ya ubatizo, tunawapeleka kubatizwa, wakitoka kubatizwa tunawafundisha namna hii kwa habari ya meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini ninafundisha? Ni kwa sababu tunakusudia kuwabatiza watu, lakini Jumapili ijayo tuna ushirika wa meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo meza ya Bwana ni moja ya maagizo makuu ya Bwana wetu Yesu kwa kanisa. Lakini tunapozungumza meza ya Bwana hutambulika kwa majina kadhaa, na Biblia ama maandiko matakatifu yanaweka wazi. Kwa hiyo ningependa pia kuweza kukwambia haya majina ambayo yanahusiana na hiki ambacho nakisema kwa habari ya meza ya Bwana, ili ukimsikia mtumishi mwingine anasimama anasema kwa majina mengine isikupe shida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa meza ya Bwana hutambulika kwa majina kadhaa na yameelezwa katika maandiko matakatifu. Ya kwanza inaitwa hiyo meza ya Bwana, ambayo kwa Kiingereza tunasema Lord's Table. Wakati mwingine Kiingereza ni kigumu, wacha niandike hapa. Hii ni aina ya kwanza, inaitwa Lord's Table. Aina ya pili ni ushirika mtakatifu. Na kutajia tu majina, sio aina ya pili, ni majina ambayo yote yakiwa na maana moja ya ile meza ya Bwana. Ya pili ni ushirika mtakatifu. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema Holy Communion. Holy Communion. Ushirika mtakatifu. Lakini kwa majina mengine hiyo ushirika mtakatifu unaitwa chakula cha mwisho, Last Supper. Tutaiandika vizuri hapo akimaliza kuweka mazingira vizuri. Kwa hiyo unaposikia mtu ama mtumishi wa Mungu anafundisha kwa habari ya meza ya Bwana, ni sawasawa na mtumishi wa Mungu atakaposimama na kufundisha kwa habari ya ushirika mtakatifu. Ni sawasawa pia na mtumishi wa Mungu kusimama na kufundisha kwa habari ya chakula cha mwisho. Halo, tunaenda vizuri eh? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nisiendelee kwanza hapa, tuandike kwanza alafu futa tu zote tumeshakariri, tutaenda nazo tu vizuri.
Amen. Amen. Amen.
Muwe na amani, tutamaliza kwa wakati. Haleluya. Tumishi mkono kidogo, uende kwa haraka. Ubarikiwe na Yesu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ya kwanza tunasema ni meza ya nani? Ni meza ya Bwana. Ya pili tunasema ushirika mtakatifu. Na ya tatu ni nini kanisa? Chakula cha mwisho, ambayo tunasema kwa lugha ya Kiingereza ni Last Supper na Holy Communion, ambayo ni ushirika mtakatifu, na meza ya Bwana tunasema Lord's Table.
Amen.
Kwa hiyo unapomwona mtumishi wa Mungu yeyote anasimama na kufundisha mojawapo ya kitu hicho, ujue ni kitu kile kile ambacho kinazungumzwa. Haleluya, haleluya.
Jambo la kwanza, nini maana ya meza ya Bwana? Tumeshajua meza ya Bwana ni moja ya agizo kuu kati ya yale ambayo nimekwambia, ambalo mojawapo ni ubatizo na jingine ni kuhubiri Injili, lakini na meza ya Bwana pia ikiwa ni moja ya hayo maagizo. Sasa nini maana ya meza ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Wakorinto ambayo tumeisoma tayari sura ya 11 na mstari wa 25 inasema, na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Ukirudi mstari wa 24 inasema, naye akisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Bwana Yesu asifiwe. Utaona kuna mambo mawili ambayo yanabeba maana ya meza ya Bwana. Jambo la kwanza ni ule mkate, na jambo la pili ni kile kikombe cha damu ya Yesu. Kwa hiyo maana ya meza ya Bwana ni ile damu ya Yesu na ule mwili wa Yesu. Tunaposema mkate tunamaanisha mwili wa Yesu, na tunaposema divai tunamaanisha ile damu ya Yesu. Sasa isikupe shida, wakati tunaendelea mbele utaanza kuelewa kwamba tunashirikije na kwa nini. Maana wakati mwingine Biblia pia inasema watu Mafarisayo na Masadukayo wakamshangaa Yesu wakati aliposema, asiyekula mwili wangu na kuinywa damu yangu hatuweza kuona uzima wa milele. Tutaiangalia vizuri tutakapofika hapo. Lakini maana ya meza ya Bwana ni ule mkate na ile divai. Mkate ikiwa na maana ya mwili wa Yesu Kristo na ile divai ikiwa inamaanisha damu ya Yesu Kristo. Jambo lingine la kuweza kuandika, hii meza ya Bwana ilianzishwa na Yesu mwenyewe. Ilianzishwa na Yesu mwenyewe, tena kabla hata yeye hajafa. Alianzisha yeye mwenyewe kabla hajafa. Na ningependa tusome vitabu vitatu vya Injili vinavyoelezea kwa habari ya ile karamu ya mwisho, ule ushirika mtakatifu, kile chakula cha mwisho, ile meza ya Bwana. Tutasoma katika Luka 22, unaweza kaandika, tukianza kusoma usirudi tena kuandika. Andika Luka 22 sura ya 22 mstari wa 14 hadi 20. Narudia tena Luka 22 mstari wa 14 hadi 20, alafu Mathayo 26 na mstari wa 26 hadi 29. Narudia tena Mathayo 26, 26 mstari hadi 29, alafu Marko 14 22. Naomba watu wa wenye Biblia, inueni Biblia zenu nizione. Wenye Biblia, inua Biblia yako nikuone. Haleluya. Daniel utanisomea Luka 22 mstari wa 14 hadi 20. Baba utatusomea Mathayo 26, 26 hadi 29. Na kama utakuwa na spidi, naomba pia utusomee Marko 14:22. Karibu. Yeyote tunaweza kaa. Tutaona jinsi ambavyo meza ya Bwana ilianzishwa na Yesu mwenyewe. Karibu.
Mathayo 26, 26 mpaka 29. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega.
Inasema nao wakiwa wanakula, Yesu alitoa mkate akabariki.
Alitoa mkate,
Yesu mwenyewe. Tuendelee.
akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni, akasema nyweni yote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu na ya agano Kayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa upya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Amen. Inayofuatia.
Tasoma kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa 14. Hata saa ilipofika, aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye, akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Mstari wa 16. Kwa maana nawaambia ya kwamba sili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawanywe ninyi kwa ninyi, maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Mstari wa 19. Akatwaa mkate akashukuru, akatwaa mikate akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. 20. Kikombe nacho hivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu.
Amen. Tumalizie na Marko.
Marko 14:22. Nao walipokuwa wakila, alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa, akasema, twaeni, huu ndio mwili wangu, huu ndio mwili wangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukaona kwamba maandiko yanazungumza katika vitabu vyote hivi vitatu yakiwa yanaonyesha wazi kabisa Yesu mwenyewe akiwa ndiye anaanzilisha jambo hili la kushiriki meza ya Bwana, akilianzisha yeye mwenyewe jambo hili ambalo tunaita ushirika mtakatifu ama chakula cha mwisho. Sasa baada ya kuona kwamba ni Yesu yeye ameweza kuanzisha jambo hili, kwa nini sasa tushiriki meza ya Bwana? Kuna umuhimu gani wa sisi kushiriki meza ya Bwana? Kwa nini tushiriki meza ya Bwana? Jambo la kwanza tunapata katika Wakorinto wa kwanza sura ya 11 na mstari wa 26 ambayo inasema, maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki mwaitangaza mauti hata ajapo. Sema, maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki waitangaza mauti ya Bwana hata siku ajapo. Kwa tunaposhiriki meza ya Bwana tunaitangaza mauti ya Yesu Kristo. Tunakumbuka kifo cha Yesu Kristo. Tunakumbuka mateso ya Yesu Kristo. Tunakumbuka gharama ambayo Yesu Kristo aliweza kuilipa pale msalabani. Lile deni ambalo shetani alikuwa anatudai la dhambi, Yesu alililipa pale msalabani. Tunakumbuka kile ambacho Yesu alikifanya pale msalabani, na kitu ambacho alikifanya Yesu Kristo pale msalabani ni kwa ajili ya wewe na mimi kuwepo nyumbani mwa Bwana kama ilivyo leo hii.
Amen.
Kwa sio jambo dogo, ni jambo ambalo limebeba maisha yetu, ni jambo ambalo limebeba maisha yako ili uweze kwenda mbinguni.
Amen. Amen.
Ili jambo limebeba wewe kwenda mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na Biblia inazungumza sema tunapokula mkate na kukinywea kikombe, tunakuwa tunakumbuka kifo cha Bwana Yesu, tunakuwa tunakumbuka mateso ya Bwana Yesu, tunakuwa tunakumbuka ile kazi ya msalaba pale msalabani Kalvari. Wakati Yesu anagongelewa misumari tunakumbuka, wakati Yesu anavikwa taji ya miiba tunakumbuka, wakati Yesu anagongelewa misumari katika miguu tunakumbuka, wakati Yesu anachomwa mkuki ubavuni na maji na damu vinatoka tunakumbuka, wakati tunashiriki ushirika mtakatifu, wakati tunamega ule mkate na kuingiza vinywani mwetu, tunapochukua na kikombe na kuinywa ile divai, tunakumbuka mauti ya Yesu.
Amen.
Tunashiriki katika ulimwengu wa roho kile Yesu alikifanya pale msalabani.
Amen.
Kama kuna kitu ambacho Kristo ni ushirika wa meza ya Bwana.
Yes.
Wakati unaposhiriki meza ya Bwana, unaweza katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili unakumbuka kile Yesu alifanya pale msalabani. Unatangaza kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani. Unatangaza kwamba hakuna mtu kwenda mbinguni isipokuwa amemwamini Yesu Kristo, maana yeye ni njia na kweli na uzima. Unaposhiriki meza ya Bwana, unashiriki ile damu ya Yesu Kristo, ya kwamba ndani yangu magonjwa yahitajiki, maana Yesu kwa kupigwa kwake mimi nimepokea uzima, na ndani ya damu ya Yesu Kristo kuna uzima.
Amen. Yes. Ona. Amen. Eh. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaposhiriki ile damu ya Yesu inatangaza ukombozi ndani ya mwili wako. Kama kuna kitu kilikufa kinauishwa. Kwa sababu gani?
Yes.
Mauti ya Yesu unaitangaza.
Amen.
Biblia haielezi mahali pengine popote kueleza kwamba tunatangaza mauti ya Yesu Kristo nje ya kuhubiri Injili ni ushirika mtakatifu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna watu ambao wanaamini ushirika wa meza ya Bwana ni kumbukumbu tu, na kwa mtazamo wa maandiko ni zaidi ya kumbukumbu. Sikatai ni kumbukumbu, lakini ni zaidi ya kumbukumbu. Na ndio maana kama nilivyokuwa nahubiri hapo, unaweza ukaelewa sio jambo tu la kumbukumbu. Kuna mambo zaidi yanayofanyika wakati unapoitangaza mauti ya Yesu Kristo. Wakati unaposhiriki meza ya Bwana unaitangaza mauti ya Yesu Kristo. Na wakati unaitangaza mauti ya Yesu Kristo, ukumbuke kabisa ni wakati ambapo unachukua ule mkate unakula, na ule mkate ni ishara ya mwili wa Yesu Kristo, na ile divai ni ishara ya damu ya Yesu Kristo. Kile damu ya Yesu na mwili wa Yesu unaweza kufanya kwenye maisha yako ndio ambacho wewe wakati unashiriki kinafanyika kwenye maisha yako.
Amen.
Na damu ya Yesu haijawahi kuzungumza mabaya hata siku moja.
Amen.
Haleluya. Na kupigwa kwa Yesu mwili wake alipopata michubuko, Biblia inaeleza ni kwa ajili ya sisi kupokea uponyaji wa roho na miili yetu. Yohana 6 na mstari wa 52 hadi 53. Mtu mmoja nisomee Yohana 6 52 hadi 53.
Yohana 6:52.
52 hadi 53. Mistari miwili tu.
Okay, nitasoma. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba alivyo hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi.
Amen. Utaweza kuona baada ya Yesu kuyatamka maneno hayo pale nyuma kidogo, Biblia inasema basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake tuule? Yaani wale Mafarisayo na Masadukayo na watu waliomzunguka wa sheria waliposikia Yesu anawaambia mtu ambaye hatokula huu mwili na kuinywa hii damu yangu hatoweza kuwa na uzima wa milele, watu wakaanza kushangaa. Ina maana tutaanza kumkata vipande vipande Yesu na kuanza kumla nyama, tutaanza kumtoboa mwili wake tupate damu yake ili tuweze kuinywa. Mafarisayo wakaanza kushangaa shangaa pale, lakini Yesu alikuwa na maana zaidi ya kile ambacho Mafarisayo na Masadukayo na wanasheria wa kipindi kile walikuwa wanadhani katika mioyo yao.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua maandiko, ukisoma mstari wa 55 anasema, kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu, mstari wa 56, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ukaa ndani yangu nami ukaa ndani yake. Anaanza kujaribu kuwafungua macho yao kwamba sio mwili wa kwangu wala sio hii damu ambayo kama ya mwili kabisa, damu ambayo inapita kwenye veins zangu. Hapana, anajaribu kuwafungua macho katika ule mstari wa 56, anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ukaa ndani yangu na mimi ukaa ndani yake. Yaani katika ushirika wa meza ya Bwana kuna vitu vinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana Yesu kuonyesha kwamba hakuzungumzia damu yake wala kuzungumzia mwili wake, akawaambia wanafunzi wake, nendeni mkaitayarishe karamu ya mwisho, tupate kula kile chakula cha mwisho, tuweze kushiriki ile meza pamoja na ninyi, niweze kushiriki na ninyi hiki chakula cha mwisho kabla ya Divai, na divai ambayo Yesu aliweza kuibariki siku ile sio divai ambayo ni pombe, sio strong wine, ilikuwa ni divai ambayo ni kama juisi, ndani yake kulikuwa hakuna kileo.
Amen.
Kwa hiyo lazima uweze kuelewa, maana mtu mwingine anaweza kaanza kufikiri divai ni pombe.
Yes.
Divai imegawanyika katika aina zaidi ya 35, watu wengine wanasema zaidi ya aina 70. Kwa hiyo usichukulie tu pombe kama pombe, hapana. Zabibu zile tu zikikamuliwa saa ile fresh fresh, saa ile ni bado pia ni juisi ya mzabibu, lakini haina kileo ndani yake.
Amen.
Lakini ikikaa siku mbili tatu ndio ambayo ikichachuka inakuwa kileo. Unanielewa? Yesu ili kuonyesha kwamba hakuwa anazungumzia mwili wake kama mwili wake, wala hakuwa anazungumzia damu yake kama damu yake, akakitoa kikombe kabla ya mauti, akakitoa kikombe ili kuwafundisha kwamba hapa tunafanya matendo haya kwa jinsi ya rohoni, lakini tukiwa na maana kabisa halisi kabisa ya kuwa tunapochukua divai, tunapochukua matunda ya mzabibu, juisi yake, tunaashiria damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Tunapochukua mkate, tunaashiria mwili wa Yesu Kristo, na Yesu akafanya mwenyewe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili kuwaondoa fahamu zao wasifikiri kama tu ni kumbukumbu tu, no, ni jambo ambalo ni zaidi ya kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wala sio jambo la kimwili, ni jambo la rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu ya uzima ndani ya damu ya Yesu Kristo, ili halina mjadala. Iko nguvu ya uzima ndani ya damu ya Yesu Kristo, uzima wa milele na uzima na uponyaji ndani ya mwili wako. Haleluya. Ndio maana Yesu wakati mwingine alikuwa anazungumza sema, mtu akikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yake, alikuwa anazungumzia pia mtu kukaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tuziangalie hizi faida za kushiriki meza ya Bwana. Faida ya kwanza, faida ya kwanza, faida ya kwanza, tunapata ushirika kamili na Kristo. Tunapata ushirika kamili na Yesu Kristo kupitia kikombe cha damu yake na mkate ambao ni mwili wake. Utaandika hiyo Yohana 6:53, wakati Yesu anazungumza anasema, basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, msipoula mwili wangu, mwili wake mwana wa Adamu, na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yake, ndani yenu. Kwa hiyo tunapata ushirika kamili na Kristo kupitia kikombe cha damu yake na mkate ambao ni mwili wake. Tunashiriki nini? Tunashiriki yale mateso Yesu Kristo, tunashiriki kufufuka kwa Yesu Kristo, tunashiriki uzima uliopo ndani ya Yesu Kristo. Kama Yesu ashikwi na magonjwa, na sisi hatushikwi na magonjwa. Kama Yesu yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi mbinguni na ameenda kwa ajili ya kutuandalia makao, iko siku moja na sisi tutakuwa pamoja naye. Kwa tunashiriki yote ambayo Yesu Kristo yuko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana Yesu asema, mahali nilipo na nyinyi pia mtakuwepo. Haleluya. Jambo la pili, katika ushirika wa meza ya Bwana tunapata uzima wa milele na tunakaa ndani ya agano la damu na mwili wake. Tunapata uzima wa milele, lakini pia tunakaa ndani ya agano la damu na mwili wake. Agano la damu na mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, tunapata uhai na uzima katika miili yetu. Tunapata uhai na uzima katika miili yetu kwa sababu kuna uponyaji wa kiungu ndani ya damu ya Yesu Kristo. Tunapata uhai na uzima katika miili yetu. Utaandika Yohana hiyo 6:57 hadi 58, nitairudia. Inasema, kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi Milele.